Yuko
Spain.
Saizi yuko Spain. Ehe, alikuwa Morocco akaenda England, saizi yuko Spain akiwa ni mgeni wa rais wa klabu ya Sevilla. Arafat Haji ye yuko hapo mbele hapo mbele hapo Unguja
Mapinduzi Zanzibar.
Na bahari leo imechafuka.
kwenye Mapinduzi.
Kwamba maana yako ni nini? Kwamba Ellis Kula alikuwa anaangalia wachezaji wa Spain, huyu alikuwa anamwangalia nani Ecua.
Ndo mgawanyo wa majukumu kule, unaweza kubahatisha wachezaji masalia masalia ya academy, na huku unaweza ukabahatisha bahatisha huku Mwembe Makumbi wapi ukapata pata
Na msimu huu ameliwekea jambo zito, kwa sababu kama msimu uliopita kuna baadhi ya wachezaji tulikuwa tunaona wanasainishwa wakiwa Leicester tu, kwamba kaonekana kafanya vizuri tu kwenye Mapinduzi, anapigiwa simu njoo kwenye mgahawa fulani, kienda pale anapewa karatasi yake anasaini.
Anadondoka.
Tena msimu huu tena yuko na makamu kabisa. Jambo lishaisha.
Bwana, Yanga jana wamecheza mchezo wao wa kwanza na kupata ushindi dhidi ya KVZ wa mabao 3. KVZ iko chini ya mwalimu Malale 50 hivi sasa, na ni moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wengi kutoka bara, lakini wameenda kutafuta maisha upande wa pili Zanzibar. Yanga anapata ushindi huo na Israel Patrick Mwenda alizungumza mara baada ya mchezo ambao alishinda mabao 3. Pacome aliingia kambani, Ecua na Mwamengo wote waliingia kambani jana. Israel kuna kauli alizungumza, wametoka mapumziko, hawajawa na muda mrefu sana wa kujiandaa. Jana wakati wanaingia kwenye mechi, mwalimu alichoambia, bwana nyie kashindeni tu. Na anasema ndio maana hata ukiangalia hata ile intensity ya Yanga kwenye mchezo haikuwa kubwa sana juma.
Yes, unaweza ukamwelewa katika hiyo engo, si ndio? Ukiangalia timu nyingi zimeanza kuingia kambini tarehe 28, ambapo Azam waliingia muda mrefu, kwa sababu Azam tunazungumzia tarehe 28 tayari wako visiwani Zanzibar, Singida wako Zanzibar, TRA walikuwa wako Zanzibar. Ni Simba na Yanga tu pekee ambazo zimeanza kuingia kambini tarehe 27, tarehe 28. Na hata ukiangalia pia kwa upande wa baadhi ya wachezaji wa upande wa klabu ya Simba kama kina Elie Mpanzu, Mpanzu ameenda siku hiyo hiyo ya game ndo amewasili visiwani Zanzibar. Bado taarifa za Jean Charles AHOUA ndo ziko 50 kwa 50 kama ameshawasili tayari ama bado hajaweza kuungana na timu. Lakini kwa Yanga unaweza ukaelewa walikuwa na siku kama 3-4 za wao kuweza kufanya mazoezi. Ilikuwa ni ngumu tena mwalimu kutafuta mechi yote ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kushtua zile morali kwa upande wa wachezaji. Na uzuri wa Mapinduzi ya msimu huu, kila timu imeenda na full squad, ukiachana na wale wachezaji ambao wapo kwenye upande wa hii michuano ya AFCON.
Timu za taifa.
Na kwa nini wamefanya hivyo? Ni kwa sababu ukiangalia timu nyingi hapa katikati tulikuwa tuna hiyo break. Baada ya break tumekuja kwenye michuano ya Mapinduzi, na maana tukishatoka kwenye Mapinduzi tunaingia kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo hakuna tena mechi za ligi hapa katikati. Kwa hiyo na maana kila mwalimu atatumia haya mashindano ikiwa ni sehemu ya wao kuhakikisha kwamba wanaenda kuwa fiti zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League. Lakini Yanga ambao tulioiona jana, nadhani wamekuwa na ule mwendelezo wa pale ambapo walipoishia. Performance bora ya Max Mpia Nzengeli ambaye nadhani pia alikuwa ni man of the match kwenye upande wa hiyo mechi, lakini pia kiwango bora cha Pacome ameendelea pale pale ambapo alipokuwa amefanyaje, ameishia. Shauku ni kuwaona wachezaji wao wapya ambao wamewasajili, kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaingia taratibu taratibu. Jana pia nimemuona Ninju kwa mara ya kwanza tangu asajiliwe dirisha kubwa la usajili, lakini jana ameweza kupatiwa hiyo nafasi. Ametoka Azizi Andambwile, ameingia yeye kwenda kucheza pale. Ana confidence, ni mchezaji ambaye akiaminiwa nadhani kuna vitu vingi ambavyo anaweza akawapa. Shaka ipo tu kwenye fitness pamoja na umbo ambalo yuko nalo. Kila ambacho watu wanachomlaumu zaidi Dinado kutokana na wepesi ambao yuko nao, nadhani kwa bwana mdogo pia hicho kitu pia anacho, anatakiwa aweze kukifanyia kazi zaidi kuhakikisha kwamba ana survive kwenye upande wa kikosi cha Young Africans. Na ni mechi ambayo kwa wao ilikuwa ni ya kupata ushindi, kujihakikishia wanaenda kwenye sehemu zinazofuata, kwa sababu mechi ya pili nadhani wakitoka hata sare wanaenda kwenye hatua ya nusu finali
Ninju alionekana, Yanga walimuona kwenye michuano ya Muungano
pale Azam.
Yes.
Tulikuwa Pemba, kwa tulikuwa na Betha Pemba.
Na wewe ulikuja ukamzungumza pia pamoja na Casemiro.
Yeah, Ninju aliperform poa sana yani, na baada ya mechi akapewa tuzo ya mchezaji bora kijana wa michuano akiwa JKU, lakini Ninju ni zao la Azam FC na wakati yuko Azam Ninju alikuwa anacheza midfield.
Yeah. Yeah.
Yanga walimuona Ninju aliperform vyema akiwa anacheza fullback ya kushoto, na baada ya mchezo wakati tunageuka, nilikuwa namuuliza Ninju, bwana wewe ni beki mzuri, akasema kaka, mimi sio beki, mimi ni kiungo.
Ya kushoto.
Lakini baada ya kuja Romain Folz akamrudisha nyuma kucheza kama center back, na ni moja kati ya wachezaji ambao Romain Folz alikuwa anawapenda sana Ninju, na kitu tunachozungumza alichokuwa anampenda zaidi ni huo utulivu wake, namna ambavyo yuko na composure na mpira.
Utulivu wake, yes.
Raymond amezungumza Juma hapo kuhusiana na namna ambavyo anatamani kuona maingizo mapya ndani ya timu. Mwamengo jana tumemuona na amescore, japo kuna debate ya kwamba lile ni own goal au ni goal lake lakini anaweza kuja kwa challenge Clement Mzize na Dube kwenye nafasi ile iliyochezeshwa jana, au arudishwe kwenye nafasi yake ya asili kiungo.
Jana alishikia watu nafasi. Mcheza juu of course naturally is not a yani sio mshambuliaji wa kati.
Kwani ungemtoa hakuna mshambuliaji nje?
Yupo nani?
Nani?
Dube kwa mapumziko eh?
Yes.
Mzize yuko majeruhi.
Mzize yuko majeruhi.
Mzize majeruhi.
Boeli hayupo.
Boeli washa
Hayupo, yuko?
Tayari.
Hayupo, yuko wapi? Mbona taarifa hamna?
Asubuhi.
Swala muda tu.
So alikuja na utaratibu kwamba tukiwaga wachezaji inakuwa kama vile tunatengenezea picha mbaya. Kwa sasa hivi ni kimya kimya tu sasa
Ile thank you sio.
Ah, okay.
hivi.
Sasa hivi utakuta tukaibukia huko Lubumbashi.
Wafika pale Movich kashatoa vitu vyako, anakufinyia na nauli wana.
Cheki. Of course
Tutawasiliana.
namba yako una ukifanya vizuri hapa nyumbani.
Nani? Nani?
Movich.
Alafu una ule utaratibu kwamba hapa nyumbani wewe ukifanya vizuri muda wote unaweza ukarudi.
Muda wote uta
Of course ni mchezaji mzuri, lakini jana alicheza eneo ambalo naturally siamini kama ni eneo lake. Na nafikiri alivyoulizwa, si unajua ukiwa mgeni naambiwa vipi hii kazi unaiweza? Yaani natakiwa useme kila kazi unaiweza ili uweze sasa kuanza kuonyesha kwamba uko tayari kufanya kazi.
Sasa wakataa vipi?
Ukisema kazi yako moja kama chanuo.
Na ndio hivyo. Watu wanaanza kuwaza kwamba
Kwamba ukichana tu basi yani.
unawekwa kwenye begi, tunasubiria tena mpaka kesho asubuhi. Na is a good player lakini
Sema alijiongeza kwa sababu okay, ndio nasema kiungo sasa. Kuna muda, kuna Maxi, Pacome kuna muda anafinyia ndani.
nani Pacome? Na yani Max jana akataka kumwambia hii nafasi usisogelee. Yaani kwenye kiungo Max jana alikuwa anamwambia bwana mdogo, hebu tafuta tafuta maeneo mengine ya kucheza, performance ya Max.
Kaona Pacome alijiongeze.
Engineer tu uko mbele.
Lakini Pacome we all know. Yaani Pacome performance zake wewe Mwanengo mweke Pacome. Yeye mwenyewe yeye hata mwalimu akimwambia wewe Mwanengo nataka Pacome asicheze uanze wewe. Anaweza kumuuliza are you serious coach? Yaani kweli kwa ajili yangu au kwa ajili ya timu? Kwa nafikiri anahitaji kuimprove sana kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha kwanza cha Young Africans.
Ecua kwa alichokionyesha jana anastahili kuendelea kubaki au ndo hivyo tena? Kwa sababu tetesi hapo katikati zilikuja kama anaweza akawa ni moja kati ya watu ambao wanaweza katikiswa kidogo.
Kwa kile ambacho nilichokiona jana na wachezaji ambao wanaotajwa kwenda kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Jana Ally Kamwe alikuwa anatoa taarifa anasema kuna possibility kuanzia leo au kesho akaanza kuwatangaza wachezaji wao wa kimataifa, si ndio?
Shusha viungo.
Kwa kama kutoka kuna maongezo mapya, sidhani kama naiona nafasi ya Celestine kuwa ndani ya kikosi cha Young Africans.
Hivi anaweza kawa ameenda naye tu ili afu
Si mara nyingi inatokea Joseph Gede wakati alivyoenda Mapinduzi, alivyokuja kurudi tena shughuli ikawa
sasa huyu ina maana kama wanaleta mtu mwingine mpya, ina maana ameenda naye kutembea naye.
Inawezekana umeona, kwa sababu Ecua anachokimiss kwanza ni mchezaji mzuri ambaye nampenda kitu kimoja, ana yale maamuzi ya kujaribu, lakini sasa shabaha anakosa, lakini anakosa pia utulivu, na kuna namna unamuona hata namna anavyocheza na wachezaji wenzake ni vitu viwili tofauti, kwa sababu ukishakuwa kwenye yale maeneo ya mwisho, ukishakosa tu kitu kinachoitwa utulivu, Basi kuna possibility kubwa sana usicheze kwenye hizi timu, kwa sababu muda wote zinakupa pressure kama mchezaji. Hata Yanga na yenyewe dakika 25 mpaka 30 walivyokuwa wanacheza hawalioni goli, kila mmoja ulianza kuona ile taharuki, mashabiki wanaanikiza timu iweze kuscore. Baada ya kuscore, utulivu tukaanza kuona ndani ya kikosi cha Young Africans.
Unapozungumzia pressure kwa wachezaji unanipeleka kukumbuka kitu ambacho kinaendelea kwa Doumbia, nyota ambaye tulitajiwa kwamba pengine angeweza kuja kuwa moja kati ya viungo bora zaidi kuwahi kuwashuhudia kwenye macho yetu, kiasi cha kupewa jina la AI, Artificial Intelligence. Unajua AI inajua kila kitu yani. Lakini kwa taarifa zilizopo mpaka hivi sasa ni kwamba hapatikani hewani. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, jaribu.
Na unajua
Na inaelezwa pia aliondoka siku moja kabla ya mazoezi ya kwenda Zanzibar.
Yes.
sababu watu wakiangalia kwenye ule msafara, nimeangalia zile clip zote za PMTV, nimejiridhisha nikasema huyu hajaenda na timu. Sababu Balla Conte anatajwa lakini yupo na timu kule. Lakini kwa Mo Doumbia yeye inaonekana bado hataki kukubaliana na kile ambacho klabu ya Young Africans inataka kukifanya, ya kwamba
Nkane.
Nani?
kumtoa kwa mkopo. Kwa tetesi ambazo zinazungumza Mo Doumbia AI. Tetesi zinazungumza kwamba anatakiwa kwenda kucheza kwa mkopo ndani ya klabu ya Singida, lakini
Kijana sasa Balla Conte. Balla Conte swala lake si moja tu. Nipe changu nijikatae.
naye sasa naye Doumbia naye inasemekana Doumbia naye yupo ni mmoja kati ya watu ambao wanasema mimi kule kwenda kwa mkopo jau kama vipi, nipeni mzigo wangu nitafute issue zingine za kufanya.
Niamshe.
Lakini of course unaweza ukasema huko kwa nini anafanya hivi, lakini yale ni makubaliano ya pande zote mbili, sio kwa vile wewe ni parent club ndio unaweza ukaamua chochote unachotaka kufanya na mimi nikakubali. No, inatakiwa iwe mimi na club tumekubaliana kwamba okay, sasa hivi mimi nakupeleka wewe sehemu fulani ukacheze kwa mkopo, na hataki kuwa maamuzi ya sehemu moja, na yeye ame hold ground akiamini kwamba haina manufaa kwake kama yeye ambavyo alitarajia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwenye football na watu wasianze kumchukia kwa sababu yeye anasimamia misingi yake na haki zake, akiamini kwamba yeye Singida pengine labda sio sehemu sahihi ama anahitaji kitu kingine tofauti na kucheza Singida.
Imekuwa ni mapema sana kumuondoa Doumbia.
Binafsi kwenye wachezaji wote wanaoondoka, sio Simba, sio Yanga, sio hizi timu zingine, sijui Azam pamoja na baadhi ya timu, si ndio? Ukiangalia ligi yetu ya msimu huu imekuwa ina changamoto sana. Kabla break, ukiangalia Yanga wamecheza mechi 4 tu pekee za ligi. Na kwenye hizo mechi 4 kuna mechi moja Yanga wametoka sare dhidi ya Mbeya City, si ndio? Na kocha alikuwa ni Malale 50. Hata mwalimu mpya anayekuja pia atahitaji afanye kikubwa zaidi cha kwanza ili apate matokeo, kwa sababu mechi ya kwanza Yanga walishinda dhidi ya Pamba, mechi ya pili wakatoka sare. Ina maana wakaja wakamtimua nani? Kocha. Walivyokuja kurejea tena kwenye mechi mbili tatu walikuwa na mwalimu mpya ambaye mwalimu cha kwanza kila mchezaji atahakikisha anampa nafasi ili atakapokuja kufanya maamuzi aone kabisa kwamba huyu nilimpa nafasi, lakini mwisho wa siku hakunipa kile ambacho nilichokuwa nakihitaji. Mfano mzuri ukimtaja Andy Boyeli, zile goli mbili alizozifunga sio kwa upande wa kocha Romain Folz, ilikuwa ni chini ya kocha nani? Pedro. Kwa hiyo mwalimu naamini kwenye hizo mechi tatu za ligi alihakikisha kila mchezaji anampa hiyo nafasi ya kufanyaje, ya kucheza. Baada ya hapo Yanga wamecheza mechi mbili za CAF Champions League. Kwa hiyo ina maana chini ya kocha Pedro ni Young Africans ambayo imecheza mechi 5 tu pekee za kiushindani. Ni ngumu sana kwa mchezaji kumjaji ambaye kwenye hizo mechi 5 tuliona mechi mbili mchezaji hajakucheza, si ndio?
Lakini nikikuuliza hapo hapo swali Juma, katika wachezaji ambao wanataja kuondoka, Andy Boyeli, Musa Balla Conte pamoja Mohamed Doumbia, yeye ni katika hao yeo niliokutajia, yeye ndo kapewa dakika nyingi pengine
Doumbia na Ecua.
Yeye ndo kapata dakika nyingi zaidi.
kuliko watu wote.
Yes, si laumu tu pekee kwa upande wa Doumbia, hata katika hawa wachezaji kama kina Balla Conte, sababu Balla Conte ndo mchezaji pekee ambaye naamini kacheza kwa muda mchache zaidi, si ndio?